Karibuni wapenzi watazamaji katika breaking news za siku ya leo ambapo tunapata ripoti kutoka sehemu za Narok County. Yasemekana ya kwamba watoto 120 wa kike wanaoenda kukalia KCPE au KCSE ambazo ni shule za msingi na kidato cha pili kutoka zile sehemu za Narok wameweza kupachikwa mimba. This is story ambayo inahuzunisha sana na inasemekana security agencies kutoka sehemu za Narok wameweza kutia red ama ku raise red flag kuhusu hili jambo ambazo teenagers wameweza wengi sana kupachikwa mimba katika hizo shule. Imekuwa ni jambo la kushangaza sana, la kutia hofu because inasemekana katika ripoti ambazo zinatoka shuleni na pia katika health facilities zinaonyeshana hawa watoto ambaye ni zaidi ya 100 ambaye wangekuwa wakikalia mtihani sasa wako na mimba, according to Narok County Commissioner Isaac Masinde. What is concerning actually zaidi ya yote ni kusemekana ya kwamba these teenage pregnancies zime drop from 40% to 30%. That is terrible because hata 1% watoto kukuwa pregnant is not acceptable, let alone it is may drop from 40 to 30%. 120 people hao watoto kupata mimba is one too many, and Narok County really need to deal with this. Otherwise this is an awful, awful, awful thing even to come to the limelight. Hao watoto wa kike wameweza kupachikwa mimba through defilement, na hizi kesi kama 72 ziko active ndani ya different county courts na ambazo zinaendelea kujadiliwa. Wale watu ambaye wameweza kuwapachika watoto mimba, impregnators ama defilers, bado wanaendelea kusakwa so that wanaweza kutiwa mbaroni na waweze kuwa charged. Otherwise hii issue ya watoto kuweza kupachikwa mimba wakiwa ndani ya primary ama secondary school is a thing that really inafanya kuleta community ama kurudisha community nyuma, because watoto inabidi wa drop out of school, wengine wakuwe wazazi kabla hawajafika katika huo umri. Ni kitu ambayo inashangaza sana. Inasema hiyo mkutano iliweza kuwa attended na local leaders kama vile Narok Governor Patrick Ntutu, Senator Ledama Olekina, na pia wengine ambao wamechaguliwa katika bunge. It is news ambazo zinashangaza sana na zinasisimua because hawa watoto wa shule hawafai kuwa wanaendelea. Narok County imekuwa na mashida because pia wana not only pregnancy ambazo zinawasumbua, pia wamekumbwa katika issue ya female genital mutilation ama what is normally called FGM, ambayo watoto wa kike pia kule katika zile sehemu the community pia they still believe that watoto wa kike lazima waende through what is called a cut, which is something that is quite backward. So hii ni story ambayo imestua sana na imeshangaza sana and it's a breaking news, na therefore tunauliza tafadhali, kama wewe ni mzazi, kuwa makini sana kuelimisha mtoto wako kuhusu underage pregnancy, na pia tia safeguarding maanani. Jua mtoto wako wa kike anaelewa kuhusu mambo kama vile anaweza kuwa defiled. Asiende akaingia katika sehemu zingine ambaye akiwa peke yake, akuwe ndani ya company ya watoto wengine, asikuwe na shughuli za kuji ama asi, let them not engage themselves in mambo ambaye hafai kujiengage nao kama ni ya kiutu uzima, na yeye bado ni mtoto wa shule, especially kama ni watoto wa primary school. Pia hata secondary school bado ni watoto. Mtoto yote ambaye hajafikisha umri wa miaka 18 ni mtoto na hafai kuwa defiled na hafai kuwa mzazi, hafai kuwa pregnant. Wale watu wote ambao wamewapachika hawa wasichana mimba, either ikuwe ni walimu, ikuwe ni wazee wa vijiji, ikuwe mpaka hata kama ni machief, ikuwe ni watu ambaye wana tabia mbaya, they are, ni ambaye ni wanashika watoto, wote wanafaa kusakwa na washikwe na watiwe mbaroni na wafungwe miaka mingi with hard, kazi ngumu kule jela, ili hii tabia ikome kabisa. Otherwise Tunaomba watoto wetu waweze kulelewa vizuri ili waende shule so that we can build a better community. Hiyo ndio breaking news. So tafadhali, kama wewe ni mzazi na uko na mtoto wa kike, hakikisha umemlinda, umemuelimisha. Usiongoje tu shule ama community kufundishia mtoto kuhusu kujiweka safe. Pia hata watoto wa kiume, boy child aangaliwe na aambiwe kuhusu haya mambo, asijaribu kufanya tabia zingine mbaya. We don't want them to become fathers at a very early age. I think hiyo ndio ilikuwa breaking news. Naomba tafadhali, kama hujaweza kusubscribe, please tafadhali naomba subscribe to this channel. Pia leave your notification bell open ili uweze kujulishwa next time tunapozindua video. Otherwise, thank you. That was the breaking news. Tuonane in the next videos.